Kwa majina naitwa Ahidi Jailos Sinene. Awali ya yote nipende kumshukuru mkuu wa mkoa kwa namna ya pekee ambayo amedrain wazo hili la kupanda miti kutoka kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais ndugu Samia Suluhu. Hii inaonesha kwanza ni utiifu ambao tumejiwekea sisi wana Dodoma. Lakini sisi kama chama tunafanya kazi ya kuhamasisha mkoa mzima watu wapande na watunze miti, mkiwemo ninyi wenyewe ambao mmekuja. Hii niwapongeze pia, mjipigie makofi. Lakini lingine ni kushukuru sana mkuu wa wilaya, kwa kweli unatekeleza ilani kama ambavyo vikao mbalimbali vinakuagiza na wewe unafanya na umeonyesha kwamba ni mtiifu. Na kweli Dodoma ya mwaka 2000 na mwaka 2020 zinatofautiana. Sasa hivi mvua tunapata Dodoma. Kwa hiyo hii ya kulinda mazingira tunamshukuru Mungu kwamba tumepata wazo hili na mwitiko ni mkubwa. Mimi binafsi mpaka sasa nimepanda miti 700 kwa kuhamasisha hawa wananchi. Na sasa hivi nikimaliza hapa ninaenda na miti 230 Bihawana. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhamasisha, nyie mkishindwa kutunza basi chama kipo nyuma yenu. Asante sana.
Dodoma safi. Safi. Wafanyakazi safi. Safi. Wanachuo safi. Safi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa namna ya pekee nipende kutambua uwepo wa viongozi wetu wakuu wa taasisi, Profesa Mayaya, mkuu wa chuo cha mipango, lakini pia nimeambiwa kuna wawakilishi kutoka chuo chetu kikuu cha UDOM pamoja na TFS pamoja na maafisa wote waandamizi wa serikali na wafanyakazi kutoka katika halmashauri yetu ya jiji, ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi zingine zote za serikali. Nianze kwa kuwapongeza sana ndugu zangu. Kwanza niwapongeze kwa stamina nzuri ambayo mmeonyesha. Tumemaliza zoezi la leo, sina taarifa ya mtu aliyedondoka. Watu wangu wangeniambia kwamba kuna mmoja amezama kwenye matope huko. No. Nimeona wamama kwa wababa wote very active. Niwapongeze sana kwa hilo. Lakini nilikuwa najaribu pia kuangalia mahudhurio ya wiki iliyopita na ya wiki hii, nimeona kuna ongezeko kidogo. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa mahudhurio mazuri. Jambo kubwa na la mwisho nilotaka kuzungumza ni kwamba hatima, maana tuna lengo la kuifanya Dodoma iwe ya kijani, lakini hatima ya Dodoma kuwa kijani inatutegemea sisi na hasa krimu hii. Ukiangalia tulioko hapa ni wasomi kutoka vyuo vikuu, ni wafanyakazi wa serikali na tuseme ni watu wenye kariba fulani ya uongozi. Watu wetu watatufuata, na ndio maana nasema hatima ya Dodoma kuwa kijani inatutegemea sisi kwa asilimia kubwa sana. Hongereni sana, pongezi. Baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima na taadhima, nimuombe kiongozi wetu mkuu wa mkoa Dr. Benedict Mahenge aweze kuhitimisha zoezi la leo kwa kutupa nasaha zake. Karibu sana mheshimiwa.